Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Mungu ni tegemeo letu. Mungu anasimama na kila mmoja wetu. Mungu hututetea katika maisha. Kwa hivyo tuzidishe imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tuzidishe matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tunapozidisha matumaini na imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, mwenyewe hutupigania katika maisha. Tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Kutoka sura ni ya 13, tutasoma kuanzia 17 hadi 22. Wakati Farao alipowaachia Waisraeli waende zao, Mungu hakuwapitisha katika nchi ya Wafilisti, ingawa njia hiyo ilikuwa ya karibu. Mungu alisema, sipendi watu hawa wabadilishe nia na kurudi Misri wakijua itawabidi kupigana vita. Badala yake, Mungu aliwapitisha Waisraeli katika njia ya mzunguko kupitia jangwani kuelekea bahari ya Shamu. Waisraeli waliondoka nchini Misri wakiwa wamejiandaa kwa vita. Mose aliichukua mifupa ya Yosefu kama Yosefu alivyoagiza kabla ya kufa kwake. Alikuwa amewaapisha rasmi Waisraeli akisema, Mungu atakapowajia kuwatoa nchini humu, ni lazima mwichukue mifupa yangu kutoka hapa pamoja nanyi. Basi Waisraeli waliondoka Sukothi wakapiga kambi huko Ethamu, ukingoni mwa jangwa. Mchana Mwenyezi Mungu aliwatangulia katika mnara wa wingu kuwaonesha njia, na usiku aliwatangulia katika mnara wa moto kuwaangazia, ili waweze kusafiri mchana na usiku. Mnara wa wingu wakati wa mchana na mnara wa moto wakati wa usiku. Kamwe haikukosekana kuwatangulia Waisraeli. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Mungu hakuwapitisha katika nchi ya Wafilisti ingawa njia hiyo ilikuwa ya karibu. Tumsifu Yesu Kristo. Waisraeli walikuwa kwenye mateso. Waisraeli walipitia maisha magumu na wakamlilia Mwenyezi Mungu. Walipomlilia Mwenyezi Mungu, Mungu alimtuma Musa na Aroni waende wakawatoe katika mikono ya Farao. Na Mungu alipowaondoa kule, hakuwapitisha katika nchi ya Wafilisti. Kumbuka Wafilisti walikuwa wapinzani wao. Wafilisti walikuwa wapinzani wao, hawakuwatakia mema, waliwapiga, waliwafanya mambo yote mabaya.
Lakini wangepitia njia nje ya Wafilisti wangefika haraka kwa njia ya karibu. Lakini Mungu hakuwapitishia hiyo njia ya karibu. Tumsifu Yesu Kristo. Mara nyingi huwa tunakata tamaa kwamba jambo fulani limechukua muda mrefu. Nimechukua muda mrefu sijapona. Nimechukua muda mrefu sijapata kazi. Nimechukua muda mrefu hakuna chochote ambacho kimefanyika katika maisha yangu. Mara nyingi unasikia watu wakilalamika sababu ya muda mrefu. Tunaona Mungu mwenyewe amechukua njia ndefu na ana sababu. Mungu ana sababu zake mbona hilo jambo bado unaliombea. Mungu ako na sababu zake mbona ile jambo bado unaliombea. Hata mwenyewe ukiliangalia utasema, Father, hili jambo nimeliombea kwa muda mrefu na bado Mungu hajajibu. Mungu anajua mbona amekupitishia njia ndefu. Pengine kuna jambo anataka kukufunza. Pengine anataka kukinga na maadui. Pengine anajua ukipitia hiyo njia ndefu hautakata tamaa ama hautaweza kudhubutu kurudi nyuma. Hautaweza kudhubutu kurudi wapi? Nyuma. Tumsifu Yesu Kristo, kurudi nyuma. Neno la Mungu linasema kwamba Mungu hakuwapitisha katika nchi ya Wafilisti ingawa njia hiyo ilikuwa ya karibu. Mungu alisema, sipendi watu hawa wabadilishe nia na kurudi Misri wakijua itawabidi kupigana vita. Kwa sababu wakijua wanaenda kupita nchi ya Wafilisti ambao ni maadui zao, ambao walikuwa na wapinzani wao wanapiga vita kila pande, watajua kwamba wanaenda kupigana. Kwa hiyo sasa, wache ikae, mimi siendi. Kuna miradi mingine, kuna mambo mengine ungejua yale ambayo ingekupata huko mbele, ungesema mimi sitaanza. Kuna kazi fulani, kuna mahusiano, kuna vitu vingi. Ungejua yale ambayo iko huko mbele, ungesema mimi siendi, mimi sitafanya. Lakini kwa sababu hujui au kwa sababu Mungu amekupitishia kwa njia ndefu, mambo mengine ama changamoto zingine utazipata mbele mbeleni huko. Mtu hawezi kukata tamaa na kurudi nyuma. Hata utaweza kuona mkono wa Mungu katika maisha yako. Utaweza kuona jinsi Mungu amekutetea katika maisha. Utaweza kuona jinsi Mungu amesimama na wewe katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Waisraeli wangejua kwamba wanaenda kupita kwa Wafilisti, wangesema chikae. Mungu akaamua kuwapitishia kwa njia ndefu. Tumsifu Yesu Kristo. Mara nyingi tunapenda shortcut.
Mara nyingi watu wanapenda shortcut, lakini Mungu wetu sio Mungu wa shortcut. Mungu wetu anataka tupambane, anataka tujifunze kutafuta, anataka tufanye kazi. Anataka tufanye kazi. Kwa hivyo tuwe tayari kupambana, tuwe tayari kufuata ile njia ndefu, tupate kitu ya haki. Tusikate tamaa na kuogopa tunapoona mambo yetu imechukua muda mrefu. Lazima Mungu atatufikisha kule ambako nitakana tufike. Mungu lazima atatufikisha kule ambako nitakana tufanye nini? Tufike, mimi na wewe. Unapoona mambo yanachukua muda mrefu, usifikirie kwamba Mungu amekusahau. Usifikirie kwamba Mungu amekusahau ama na uanze kukata tamaa. Usifikirie Mungu amekusahau. Usifikirie Mungu amekusahau kwa sababu amekupitishia kwa njia ambayo ni ndefu. Wana Padre Pio, tuko na mambo mengi ambayo tumeombea kama kikundi, umeombea kama familia, lakini unaona bado yanaangalia tu, bado yako tu, yajabadilika. Mungu anapotupitisha kwenye njia ndefu, mwenyewe anajua jinsi ya kutuongoza. Mwenyewe anajua jinsi ya kutupitisha kwenye jangwa. Sipendi watu hawa wabadilishe nia na kurudi Misri wakijua itawabidi kupigana vita. Kumbe ujue ukiangalia tu Wafilisti utafikiria tu nitakando kupigana, alafu uanze kusema watanishinda, wacha nirudi. Kuna mapambano, kuna kupigana vita, lakini Mungu hataki ujue kabla hujafika huko mbele. Badala yake Mungu aliwapitisha Waisraeli katika njia ya mzunguko kupitia jangwani kuelekea bahari ya Shamu. Waisraeli waliondoka nchini Misri wakiwa wamejiandaa kwa vita. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini sasa Mungu ambaye anakupitishia kwa njia ndefu hakuachi, anakuongoza. Mchana Mwenyezi Mungu aliwatangulia katika mnara wa wingu kuwaonesha njia, na usiku aliwatangulia katika mnara wa moto kuwaangazia, ili waweze kusafiri mchana na usiku. Kwa sababu Mungu mwenyewe amekupitisha kwa njia ndefu, mwenyewe atakuongoza masaa 24.
Njia ya wingu na njia ya moto usiku. Hata kama unapitia kwa njia ndefu na Mungu amesimama na wewe, Mungu anakuongoza, mimi sioni cha kukatisha tamaa. Hata kama safari ni ndefu, lakini Mungu yuko na wewe. Mungu anakuongoza. Kwa sababu Mungu ni Mungu, anapokuongoza anakujali, atahakikisha lazima ufanye nini? Umefika. Hata Mungu atahakikisha umefika. Mungu atahakikisha umefanya nini? Umefika. Atakuongoza wewe, watesi wako wanaokupiga vita hawatakuona. Hawatakuona. Kwa hivyo kama hao Waisraeli, usikate tamaa unapoona kwamba ni njia ndefu ambayo Mungu ametumia. Mwenyewe anajua anachoandaa. Mwenyewe anajua anachokupangia. Mwenyewe anajua. Mtumainie Mungu, sali. Usichoke na safari ambayo umeanzisha. Usichoke na kuanza kusema hii safari inachukua muda mrefu. Usianze kusema nimechoka. Usianze kusema nataka kurudi nyuma. Mungu ako na sababu ya kukupitishia katika njia ndefu, na mwenyewe ataandamana na wewe, hata kuacha. Mungu hatatuacha mimi na wewe. Mungu ataandamana na sisi na atatuongoza. Kama Mungu amesema tutaandamana na sisi na mwenyewe akatuchagulia tupitie kwa njia ndefu, mbona unakata tamaa? Mbona unalia? Aina yote ya njia ndefu ambayo Mungu anakupitisha, ivae, ifuate. Iko na sababu. Mungu ako na sababu, na sababu za Mungu juu ya maisha yetu ni nzuri.
Kwa sababu sababu za Mungu juu ya maisha yetu ni nzuri. Tusichoke, tusikate tamaa, tuendelee kumtumainia Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ako na sababu ya kukupitishia kwa njia ndefu. Using'ang'anie shortcut. Mungu ako na sababu. Endelea kuomba, endelea kumtumainia Mungu. Unaposali, unapomtumainia Mungu, unapoendelea kusema Mungu najua utatenda. Kweli niko na uhakika Mungu haachi watoto wake. Mwenyewe atakupigania, atakutetea katika maisha. Utashangaa kitu mzuri imefanya nini? Imetendeka. Utashangaa umepita kwenye hiyo route mrefu. Unaona hata watu wanaweza kuwa wametembea, wanasema tupita shortcut, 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 mwishowe inakuwa long cut. Inakuwa njia mrefu. Wangefuata tu ile ndefu mara moja wangefika. Tumsifu Yesu Kristo. Watu wanapotea, unapata mtu anasema watu wanasafiri wako kwa gari wawili, mwingine anamwambia hii najua, hii njia najua ni shortcut, tufuate hii. Hebu tuende hapa, tuende hapa. Wanafika huko mbele, hata hiyo njia alikuwa anafikiria ni shortcut, anaanza kuulizia watu, hey, nauliza hii njia inaenda kwa fulani, wanaambiwa hapana, umeacha, rudi nyuma. Ama anakuambia nenda, na ungepita straight yenye unajua, hata kama ni ndefu, ungekuwa ushafika. Haupotezi muda, unaenda straight. Hata ukipata shida barabarani, unajua mahali pa kuenda. Tumsifu Yesu Kristo. So tuache kutamani shortcut. Sisi tutembee tu kwa hii njia ndefu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa wana Padre Pio na kwa kila mmoja wetu. Mungu, mara nyingi huwa tunalalamika kwamba safari imekuwa ndefu. Nalalamika kwamba safari imekuwa ndefu. Kumbe we mwenyewe uko na sababu ya kutupitisha kwenye hiyo safari ambayo inakaa ndefu. Naomba Mungu, tupe neema, tupe nguvu za kutokata tamaa. Tusije tukakata tamaa hata kidogo katika maisha yetu. Tusije tukaanza kutamani njia za mkato. Tukutumainie tu wewe na tukutumainie tu wewe Mungu. Tunaomba Mungu ukatuongoze, ongoza kila mmoja wetu. Tusikwame, tusisumbuliwe. Tunapokuwa katika njia, unapotupitisha kwenye njia ambayo ni ndefu, tunajua unatutengeneza na unatuweka vizuri. Tunajua hizo experiences ambazo tunapitia zinatufanya tuwe Wakristo ambao wamekomaa. Zinatufanya tuwe Wakristo ambao wamekomaa. Mungu, neema zako ziendelee kuenea katika maisha yetu. Upendo wako uendelee kuenea katika maisha yetu. Uendelee kutuongoza, usituache. Unajua safari ambayo tuko nayo ni ndefu. Peke yetu hatuwezi. Peke yetu hatuwezi piga hatua. Peke yetu hatuwezi fanya chochote. Tembea na sisi Mungu. Tembea na sisi Mwenyezi Mungu. Tembea na kila mmoja wetu. Tembea na familia zetu. Tembea na ndugu na dada zetu. Tuongoze katika safari yetu ya imani, ya kiuchumi, ya familia, ya miradi zetu, ya kila jambo ambalo tunafanya. Naendelea kuambia Mungu ni asante kwamba unaendelea kutuongoza na tutaweza kufika kule ambako nataka tufike. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Padre Pio nakushukuru. Tufikisha majina zetu kwa altari ya Mwenyezi Mungu.
Tuombe neema ya kipekee ili Mungu anapotupitisha kwa njia ambayo ni ndefu, tusije tukakata tamaa au kutamani kurudi nyuma. Changamoto zote ambazo tunakutana nazo ni ishara ya njia ambayo ni ndefu na ni Mungu anatupitisha huko. Damu Takatifu Yesu Kristo ikafanya kazi. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea, endelea kuombea kila mwana Padre Pio au ili waweze kupata ushindi na waweze kupata mambo makubwa kutoka kwa altari ya Mwenyezi Mungu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, Mungu azidi kuwalinda, Mungu azidi kuwabariki. Ni Father Aga, nawapenda, nawapenda sana. Tuzidi kuombeana. Tumsifu Yesu Kristo.